Timu yangu mimi naona iko vizuri, timu ina shida, timu iko vizuri, umeona, ila tu naomba wa nani wa waamuzi naomba wao makini sana na hii ligi yetu. Kana yani kama sisi tuna nahisi kama tunaonewa sana hizi kadi nyekundu. Haiwezekani tumecheza mechi tatu kadi nyekundu tatu, wenzetu wengine wanacheza mechi zao hamna kadi nyekundu hamna njano. Sasa sijaelewa shida ni nini, au kwa vile sisi hatuna sibu wekundu wa Msimbazi ndio watu kadi nyekundu. Sasa sijajua shida ni nini yani.
Mpira ni fair play. Mpira ni fair play.
Mfumo kwetu hautusaidii chochote. Yaani mfumo kwetu unaona kama kuja kutuangamiza sisi wana Simba. Kwa sababu mfumo kama kuna maelekezo ambayo yanafanyika. Sababu haiwezekani mpira unacheza dakika 10 nzima zimepita, alafu refa na anarudi kuangalia hiyo VAR au anakuja kubadilisha matokeo tofauti na ambao yalivyotarajiwa. Umeona? Kama ile mechi ya juzi tulicheza na nani hao na nani hao, mechi ya mwisho tulicheza na Singida. Mechi ya Singida. Mchezo mechi ya Singida mtu kapigwa faulu kwetu, baadaye refa anaenda kuangalia VAR, anakuja na kuya matokeo ya nyuma. Anatuambia ndakia mpira uende kwetu baada kwenda kwa adui yetu. Sasa inawezekana kweli hiyo? Refa anatakiwa ni mpira mtu faulu ukitokea hapo hapo aenda kaangalia VAR na tu maamuzi hapo hapo. Sina pita dakika 10 nzima unacheza mpira hapo, baadaye faulu anatokea kwenu, anaenda kuangalia VAR alafu anarudi na faulu, yani anatokea VAR anakuangalia.
Ile ziki najua hujazoea inaitwa football video support.
Video support.
FVS.
Video support. Hii video support kwetu nadhani inatuangamiza sana. Kama wanataka kweli video support iwe kwetu iwe isiyo changamoto kwetu. Au marefa wao makini.
Sawa sawa.
Marefa sio wao makini wasipate maelekezo kutoka sehemu nyingine. Wao makini na huu mchezo.
Lakini Simba ina kikosi kipana.
Mimi naona kwa kadi ya Mino katika kazi zote tatu, labda kadi moja tu ambayo ilikuwa halali. Ile kadi ambayo alipewa nani Jabali, ile nipiga mtu hivi kuipo, ile ndio ilikuwa halali. Lakini ile ya Duchu sio halali. Sababu ya Duchu ile mtu kafanyaje? Kampa mguu. Amempa mguu, hata sisi kule Zanzibar tulifanya kama hivyo. Yule mchezaji wao na Shilole, si Shilole, Shauri Shilole. Huyu alimwekea mguu mchezaji wetu, baadaye refa kapeta. Hapo kwetu imetokea kama vile vile ya kule Zanzibar, lakini wameacha, refa kaacha. Kwa hiyo kwetu ile pale sio halali. Na ile ya pili ya juzi ya bwana nani Mligo na kaneka tu mguu hivi, yani kwa kuzuia mpira. Bahati mbaya imemgonga, lakini sio halali.
Mashabiki wa
Kuna bodi ya ligi, naomba wao makini sana na hao waamuzi wetu, wao makini sana. Pia naomba TFF na bodi ya ligi, sasa hizi nadhani kuna mambo yanachezeka ambayo hayaeleweki. Naomba kama timu inavyoenda uwanjani, kwanza wachezaji wote wapimwe mwilini, hapo kuna madawa wametumia na nini, wapimwe mwilini, waangalie kama kuna nini ambayo imetumika. Kama timu nyingine inashangaa, kipindi cha kwanza haina kasi, kipindi cha pili kuja kasi kubwa. Sasa sielewi kwa nini kasi wanatoa wapi. Kwa mimi naomba uchunguzi wa hili swala, kama kuna kitu wanatumia hapo wapimwe kabla hajacheza mpira, wanania fanyaje. Siwezi kushutumu timu gani, lakini wafanye uchunguzi kabla timu haijaenda uwanjani, wapimwe. Eh.